Nikatoka nje nikaingia sasa. Sasa nilipoingia tena nikakuta anampiga sasa babake. Nikasema wewe acha kumpiga babako, mbona unampiga babako wewe? Mbona unampiga? Nikakuta anataka kunipiga. Nikakimbia kuomba msaada kwa watu, nikaanza kupiga kelele toka. Mwe mje mtusaidie wenzenu tunakufa humo ndani. Mje mtusaidie. Nikawa napiga kelele. Natoka nje huku. Napiga kelele, mje mtusaidie jamani. Wenzenu tunakufa. Baadaye nilipotoka yeye akawa anatoka.
Maneno haya ya maombolezo kutoka kwa mke wa marehemu Edward Melkion Ndonde, mkazi wa Lumbila Iyunga jijini Mbeya, yanawasilisha ujumbe wenye huzuni juu ya tukio la mauaji yanayoelezwa kufanywa na mwanaye aliyefahamika kwa jina la Musa Edward Ndonde almaarufu kwa jina la Sanga Mapesa, anayedaiwa kumchinja hadi kumuua baba yake mzazi. Tukio hili la mauaji linaelezwa kufanywa na kijana huyo mapema leo Januari 12, 2022 huko mtaa wa Lumbila, kata ya Iyunga jijini Mbeya.
12:30 nimeenda jikoni nikapika ubwabwa. Nimemaliza kupika ubwabwa, nimefagia fagia, nikamwambia yule mjukuu apike chai na yeye anywe kwa sababu anameza dawa toka jana na malaria. Nikamwambia unywe chai kusudi umeze dawa. Wakati huo mimi nachemsha maji ya kuoga baba ndani. Tayari nimemaliza, nimeandaa chai mezani, nimeweka maji bafuni. Nikamwambia baba, nenda kaoge, maji nimeweka bafuni. Akasema haya. Alikaa yeye kawaida yake akiamka anakaa hapo nje, anakaaga hapo nje. Akaondoka akaenda kuoga. Mimi nimekaa mle jikoni, nikasema ngoja nikanunua kabisa mboga ya kupika ya saa 6. Nikaenda kuchukua hela ndani, natoka hivi nakutana na Sanga naingia. Nikasema umefika asubuhi hii? Akasema eh. Akasema baba yuko wapi? Nikasema babako yuko kuoga, wache mimi ninunue kwanza mboga, ingia ndani. Nikafikiri tu kuna mazuri. Basi mimi nimeenda pale nje kule kijiweni kule, nimenunua mboga narudi. Sasa narudi nafika hapa nakuta mle ndani kuna sauti fulani, baba anamwambia Sanga, pombe mnazokunywa hizi sio nzuri, hizi pombe hizi zinawaharibu akili. Tunawaambia acheni kunywa pombe, hamsikii. Hizi pombe kwenu haifai, haifai kabisa kunywa pombe. Vichwa vyenu nyinyi ni vibovu, msiwe mnapenda kunywa pombe. Sasa mimi naingia ndani naingia tu humo ndani nikakuta kuna sauti sasa zinatoka za kusemezana. Sasa sauti ya huyu mtoto mimi sikuelewa alikuwa anaongea nini. Mimi nikasema we Sanga, mbona unasemezana na baba yako? Kwa nini unasemezana na baba yako? Nikakuta amebadilika sasa, anachukua kiti anataka kunipiga.
Kwa upande wake, binti wa marehemu ambaye ni dada wa mshukiwa mauaji haya Musa Edward Ndonde, Jane Edward Ndonde, anaelezea mshangao wake kwa kitendo cha kaka yake kudiriki kufanya mauaji hayo dhidi ya baba yake mzazi.
Leo hii nimeshangaa ninapopigiwa simu, nimepigiwa simu, nilikuwa nyumbani kwangu Uyole nafua, nikawa napigiwa simu, fanya haraka njoo huku Iyunga, kuna nini? Akasema baba yenu hali mbaya. Sasa kutokana na baba alikuwa mgonjwa, nikasema mbona wiki iliyopita baba alinipigia simu kwa inabidi aende rufaa akapimwe vipimo, kuna vipimo vingine walimpima vipimo vingi, sasa inabidi arudie tena kupima. Ndio tukawa tunakimbia tunakuja huku. Baba yetu anaitwa Edward Merikion Ndonde, anaitwa jina la kazi anaitwa ni Musa Edward Ndonde, lakini tumezoea kwa jina la Sanga Mapesa, ni jina la babu yake na baba.
Majirani pamoja na mjumbe wa nyumba kumi wa mtaa wa Lumbila wanapaza sauti zao kulaani tukio hili.
Ni tukio ambalo ni baya kwa sisi vijana, kwa kweli inaonyesha picha mbaya. Ni kijana mwenzetu, tumekuwa naye hapa, tumeishi naye, wengine tumesoma naye, na huyu mzee hapa ni mzee wetu, na mimi binafsi amenisimamia ubatizo.
Kwa jina naitwa Winifred Paulo Mgaya. Mimi ni mwenyekiti wa kigango cha Iyunga, makamu mwenyekiti wa kigango cha Iyunga. Baada ya kufika hapa nakuta mzee Ndonde tayari ameshauawa.
Na bahati na huyu aliyemuua wakawa wamemkamata wananchi waliotangulia, wamemlaza, wamemfunga kamba. Kwa kweli tumempoteza ndugu yetu, mzee wa ushauri.
Hezron Tobias ni balozi wa eneo husika hili hapa. Nilikuwa nimetoka Iyunga. Nilipofika kutoka Iyunga kurudi kwenye duka la deni, nikasikia kuambia kwamba kuna tukio limetokea kwamba Sanga kamuua baba yake. Baada ya hapo ikabidi kuja kwenye eneo husika la hapa. Kufika hapa nikakuta mama analia, anaelekea mashineni. Baada ya hapo ikabidi nimfuate mama kama kumtuliza. Sanga akawa amekuja kule. Kufika kule, ambaye ndio mtuhumiwa mwenyewe Sanga, akawa anasema nimechinja kuku. Baba alisema nije nichinje kuku, kwa hiyo nimechinja kuku. Baada ya kuzungumzia tukio lile, vijana ambao nilikuwa nao ikabidi waamaki kwamba umechinja kuku. Kwa hiyo ikabidi kuanza kwa wale kumkamata, kumfunga kamba na kumleta kwamba katuonyeshe sehemu ambayo umechinja kuku. Kwa hiyo kuja kutoka naye kule mashineni kuja naye hapa ndani, tukaingia humo ndani, akawa anaonyesha kwamba kuku niliyochinja ile pale. Baada hapo vijana wakachukia, akasema bwana, hii ndio kuku uliyochinja wewe. Ikabidi kuanza kutoka naye nje, akawa anang'ang'ana. Kafikia nje, kuja kufika hapa nje, ikabidi waanze kumpiga. Kumpiga ikabidi niwaambie jamani, msimpige, msije mkamuua naye, mambo yakawa mengine tena magumu. Kwa hiyo naombeni mwache. Kwa hiyo tulipofikia tulifikia hapo.
Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, Christina Msiani, amethibitisha kutokea kwa mauaji hayo na kwamba jeshi la polisi linafanya uchunguzi wa kina kujua chanzo cha mauaji hayo.
Huyo mtoto ametoka Dar es Salaam, anaishi Kibaha, amekuja na magari ya asubuhi. Sasa akauzua ugomvi na baba yake, akamchoma kisu. Sasa bado sijapata details zake ni yeye ni nani.